Up with this one.
Nilikupatia story kumuhusu msanii Burna Boy huko Amsterdam Ziggo Dome kwenye venue ambayo hii ni Indoor Arena yenye uwezo wa kubeba watu zaidi ya 17,000 kwa Netherland kusold out, na hii kuweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kuweza kujaza uwanja huu ambao walikuwa wamekwisha kuzoea wasanii mbalimbali kutokea Marekani na Uingereza kufanya hivyo, lakini kwa mara ya kwanza Burna Boy, msanii wa kwanza kutokea Afrika kusold out idadi hiyo kubwa ya watu, na hiyo ilikuwa ni back to back, na alikuwa ameshatoka kuperform sehemu inaitwa Rotterdam huko kwa Netherland, lakini hii sasa ikawa ni Ziggo Dome, na Ziggo Dome Amsterdam kama ambavyo unaona, hii ndo venue ama Indoor Arena ambavyo inaonekana kwa nje na kwa ndani pia eneo ni kubwa, lakini pia nilikuonesha the way ambavyo huyu jamaa alifanya makubwa kupitia performance hiyo, na ilikuwa ni usiku wa kuamkia jana. Sasa wamiliki wa uwanja huu wa Ziggo Dome wameamua kumpatia plaque msanii Burna Boy kama tu sehemu ya kumtambua ama kutoa appreciation kwa kile ambacho ameweza kukifanya ya kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kusold out kwenye venue hiyo. Hii ni plaque ambayo kama unaona hapo imeandikwa Burna Boy Space Drift Tour 2022 Amsterdam sold out. Alafu kwa chini ameandika hapo "the first African to ever do it", yani kwamba msanii wa kwanza kutokea Afrika kufanya hivyo, kusold out venue hii yenye uwezo wa kubeba watu zaidi ya 17,000. Though naweza kusema kwa Burna Boy inaweza isiwe issue kwa sababu venue nyingi ambazo amekuwa akifanyia performance amekuwa akisold out zaidi ya watu 20,000, 15,000 na kuendelea. So nadhani tu kwa Ziggo Dome kwao imekuwa ni kitu kigeni, lakini kwa Burna Boy hii sio issue kabisa, though ameweza ku appreciate kwa haya makubwa ambayo ameweza kuyafanya. Hii hapa ni SNS Management Man.